Yes, alright, karibu sana katika Fim Online. Yes, kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao unawapenda. Na ishi kubwa ambayo inazungumzwa this time around ni kwamba ile thamani ya msanii Diamond Platnumz Simba kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Sheikh Mansour. You already know guys, ni kwamba Sheikh Mansour, I mean Diamond Mwambino, tumeona kwamba akiwa katika ile progress ya mafanikio. Kwa wale ambao wanamfahamu Diamond ni kwamba tangu anaanza since day one anatoka katika game la muziki wa Bongo Flava, alikuwa ni msanii ambaye mwenye tamaa ama ile shauku ya kuja kuwa mkubwa zaidi, na this time around guys tumeona kwamba ile impact na effort ya Diamond Platnumz akiwa na strive ku make sure kwamba anaupeleka muziki wetu mbali katika level za kimataifa zaidi na akafanikiwa. Lakini pia alizungumza kwamba ile nia yake ya kuweza kucompete na wasanii wa na Nigeria, na tukaona kwamba mwaka huu ameweza kuthibitisha hilo baada ya kulipwa mkwanja mrefu ambao ni dola 600,000 za Kimarekani sawasawa na bilioni 1.6, akimshinda msanii nguli kutoka pale nchini Nigeria, namzungumzia Igbo David Adeleke Adedeji Davido katika malipo ya birthday party ya Richard Amarquaye, bilionea kutoka pale nchini Ghana na mmiliki wa Ayo Microfinance. Sasa ishi kubwa ambayo tumekuletea hapa ni kwamba uweze kufahamu the way ambavyo Diamond Platnumz Simba ana hang out na kufanya hizi vacation zake kubwa nje ya mipaka ya Tanzania, na hata katika show ambayo, I mean, ile birthday party ambayo imefanyika pale nchini Ghana, tumeona kwamba ile great reception ya kwake Diamond Platnumz, the way ambavyo alipokelewa, lakini pia the way ambavyo mashabiki na fans ama audience ilivyompokea pale nchini Ghana. Lakini pia inasemekana kwamba ni msanii pekee ambaye anatokea hapa Tanzania ambaye amekuwa anapokelewa kwa heshima zaidi anapotoka nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu aliweza kupokelewa na Rolls Royce Cullinan Mansion kutoka pale nchini Ghana chini ya bilionea Richard Amarquaye. Sasa wengi wamejiuliza kwamba heshima ama respect ambayo anajua Diamond Platnumz anapotoka nje ya mipaka ya Tanzania ni kitu kikubwa ambacho Diamond amekuwa anagiwa respect yake na ile brand ambayo Diamond Platnumz amesimamisha kimataifa bana, huyu jamaa sio mchezo. Sasa yeye na Sallam SK bana, unaambiwa katika hizi tour ambazo amekuwa mara nyingi wanatoka pamoja, kwa sababu Sallam SK ni meneja wa Diamond Platnumz. Pale Diamond Platnumz anapokuwa anatoka nje ya mipaka ya Tanzania amekuwa akisafiri na huyu meneja wake ambaye ni Sallam SK. Unaambiwa hawa jamaa bwana wamekuwa wanapokelewa kwa heshima katika mataifa tofauti tofauti, kuanzia Ufaransa, West Africa pamoja na Marekani, wamekuwa wanakurabati ile kinoma noma. Lakini pia pale Dubai ni sehemu ambayo Sallam SK na Diamond Platnumz wamekuwa ni sehemu ambazo wanazichakaza, yani wanapokelewa kifarume na ni great receptions, kwamba wanapokelewa katika level kubwa zaidi, yani utazani kwamba ni macelebrity ambao wametoka Marekani. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa na fan base kubwa sana anapotoka nje ya nchi na ana respect kubwa sana kwa mashabiki wake wa nje ya mipaka ya Tanzania, na tumeona kwamba juzi pale nchini Ghana wengi wakimpongeza mashabiki, ile crowd the way ambavyo imekuwa ina celebrate baada ya kumwona Diamond Platnumz Simba. So guys, niambia hapo chini kwenye comment section, lakini pia sorry hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.